Yenu hata hataki kusikia, kwa maana mikono yenu imetiwa uchafu kwa damu na vidole vyenu vimetiwa uchafu kwa uovu, midomo yenu imesema uongo. Ninaweza nikaishia pale. Ndilo neno la Bwana kwa siku ya leo. Amina, amina.
Amen.
Basi Mungu akubariki kwa siku ya leo, na hii neno ya leo ambayo tunataka sikia kwa muda mchache itimilike kwa maisha ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina. Nitasihi ndugu yangu Matie nikamatie pia Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi, nikamatie kitabu cha Zaburi, Zaburi 103, kamate 103 ama Zaburi, kamate chapitre 37, 37 verset 27, 37 27. Tuangalie Mungu anataka tuambia nini asubuhi ya leo. 37 27 inasemeka nini?
Hakika tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Jiepueni na uovu,
Jiepueni na uovu,
utende mema na kukaa hata milele.
utende mema na kukaa hata milele. Verset 28.
Kwa kuwa Bwana
Kwa kuwa Bwana
hupenda haki,
yeye anapenda haki,
wala hawaachi watauwa wake.
wala haache wale watauwa wake. Ndiyo,
Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen, amen.
Amina. Wenye haki
Wenye haki
watairithi nchi,
watairithi nchi. Endelesha.
nao watakaa humo milele.
Ehe, pale chini
Kinywa chake
kinywa chake nini?
mwenyewe haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu.
Ndiyo. Ehe, ulimi wake Amina, amina. Unaweza ukaishia pale. Siku ya leo tuzungumzie juu ya kubomoa viambaza, kubomoa kiambaza, kubomoa vitu ambavyo ni viambaza mu maisha ya mwanadamu. Kiambaza mufrase wanaita mire, iko sahi mire hapo. Alafu kubomoa mire, kubomoa viambaza. Na katika tafsiri kwenye tumetoka kusoma mkitabu cha Isaya, Mungu anaenda jionesha kwamba kuna watu wale ambao wanaishi na katika kuishi kwao Mungu anapenda awatendee mema, Mungu anapenda awabariki, Mungu anapenda awapatie mali, Mungu anapenda awapatie uzima, Mungu anapenda awapatie heshima. Lakini Mungu anaona kwenye maisha yao kunakuwa viambaza, kunakuwa kiambaza, kunakuwa mire, kunakuwa mire, kunakuwa kiambaza. Na kile kiambaza kenye kimeonekana kwenye maisha ya Mungu ya wanadamu, yenye Biblia inasema kile kiambaza ni nini? Ni dhambi. Amina, amina. Mungu anasema katika neno yake kwamba yeye anaweza akabariki wanadamu, anaweza akatendea wanadamu, anaweza akaponyesha wanadamu, anaweza akasamehe wanadamu, anaweza akatendea watu kila aina yote yenye kila mwanadamu anapenda. Lakini anaenda kuta kumaisha ya watu wanakuwa na nini? Na kiambaza. Amina, amina, amina. Na kile kiambaza kenye Biblia inasema ni nini?
Amen.
Ni dhambi. Amina, amina, amina.
Amina.
Acha nikwambie siku ya leo, mtu yoyote mwenye angali muzambi, mwenye iko murumbaraga, mwenye iko mubulozi, mwenye iko mubuchawi, mwenye iko muaina yote ya zambi, ile ni kiambaza yenye inaweza acha aufikie baraka za nani? Za Mungu. Amina, amina, amina.
Amen.
Amina.
Mungu anasema katika neno lake, aseme mie Mungu niko tayari kukubariki, niko tayari kukufanya kuwa milionea, niko tayari kukuponyesha, niko tayari kukubadilisha, niko tayari kufanya chochote kwa maisha yako, lakini ninaona Ninaona kumaisha yako kunakuwa nini? Kiambaza, na kile kiambaza kenye kinanitenga mie na wewe ni nini? Ni dhambi. Amina, amina, amina.
Amen.
Kiambaza kwa mfano hii mukwimu, unaona hii mimi yenye iko hapa, mie niko hapa na Mungu, na Mungu anakuwa kule nyuma. Alafu Mungu anapenda aniokoe, Mungu anapenda anitendee. Na wakati anapenda anitendee, anaona hapa kunakuwa mimi. Mungu iko na uwezo gisi sisi wote tumekuwa humu. Ngoja niwaambie, mwenyewe anajua maisha yetu sana ni Mungu, na hakuna mtu mwenye anaweza jificha mbali ya Mungu, hakuna. Vile Mungu anakujua wewe wote, wewe wote, wewe wote. Sie wanadamu hapa, mimi hapa ndezi kuwa na sikujua. Unaweza kuwa na sikujua pia, mimi mwenye anakujua ni mmoja. Ni mmoja. Anajua maisha yako, anajua unatokaka wapi, unapitaka wapi, unaimbaka namna gani, unasemaka mabongo waye, unaweza labda unasharatikaka aye, yote iko mpla ya Mungu. Mungu anakuonaka hivi. Na Mungu iko na uwezo ya kusaidia kila mtu mwenye anaweza jitia kwa Mungu. Mungu iko na uwezo kusaidia. Sasa kiambaza kenye kinaachaka hatufikie baraka za Mungu ni nini? Dhambi. Siku moja nilionaka mdada moya hivi. Anakia ananiambia aseme basi, na aseme na mie basi pardon, kwa ananiombea basi hata na mie nipatake hata mwanaume nipate hata nyumba. Mimi nikamwambia kitu kimoja, niseme kupata nyumba iko tu solution. Haifate ukuwe na sura ya mzuri. Unaonaka mtu dada alishafika kumwisho anaenda kuta sema a siko napata na bonjour na wako kunisalimia. Mara anafuata enda kamata mafuta ya choko, anachokole sura. Anachokole sura, sura yake inaangara, atakose pale ndio nitapata mwenye atakuwa ananiambia bonjour nitakuoa. Mafuta haiko kitu, amina amina.
Amen.
Anatoka kwa ile mafuta anasema a na mafuta njoo haiko nafanya kitu. Anapata enda uza pandalo. Pandalo anavala pandalo. Hana forme hata ya pandalo. Unaenda muona hana. Mungu anajihangaisha. Anafika kupandalo na kuta na pandalo kanelevala. Nilishapakala na choko. Hadi siko napata tena bonjour. Anatoka kupandalo na pia kunivaa. Nienda uza pandalo hapo sijui kuko déchirure. Yenye iko kwa mipasula hapa mbele. Na unaona badada asha mama ashauza pandalo yenye iko kwa mipasula 4 hapa. 1 2 3 4. Anazania vile mipasula ndio itamsaidia apate bwana ama apate bunyumba. Ninataka kuambia siku ya leo kwamba maintervention zote zenye unaweza zifanyia puruke upate kitu kenye uko unahitaji. Nakwambia kweli, kama hauya achana na mambo mabaya, kama hauya kamata position kupenda Mungu na kumuogopa, kuachana na maovu, nakwambia kweli utabakia ni ule ule tu.
Amen.
Dada nilienda furahi wakati alienda niambia, anasema basi kosee yako vraiment nilifataka. Na kweli yuko na mtu akijitia kumustari, unajitia kumungu pia, unajitia kumustari, wewe mtoto wa Mungu. Nakwambia kweli Mungu hawezi kuachilia hata ilikuwa yeye.
Amen.
Ukijitia kumustari useme mie marafiki yangu wote ni bavuta bangi, marafiki yangu wote ni balevi, marafiki yangu wote ni bambaraka, marafiki yangu wote ni watu wenye viko muhali za mabaya. Ukijitia kunivo nasema na mie sai marafiki bangu wanakuwa watu wenye wanaendaka kujisoma. Amina. Marafiki yangu sai hawatakuwa tena bambaraka balevi wala watu wenye wanakuwa mzambi. Sai ninakuwa na mie mambo ya Mungu, na mie Yesu kuwa rafiki yangu wa kwanza. Unaachana na ile mambo ya mazambi. Mungu yeye peke peke atakupigania yote unamuombaka. Kama ni nini, huyu Mungu atafanya nini? Atakutendea. Amesema mkono yangu mie Mungu si mfupi kwa kukubariki, lakini kitu kinatia kiambaza kati yangu mie na wewe ni nini? Ni dhambi. Ndio maana watoto wa Mungu, nikamatie Psalm 3, Zaburi 3. Nyie watoto wa Mungu, napenda niwaambie kitu kimoja, kwamba tuogope Mungu. Mtu mwenye angali naishi kudunia, haujui unaenda wapi, haujui unatoka wapi. Zaburi 3. Zaburi 3 verset 11 à 13.
Inasomeka hivi. Frère Mathieu, unaweza kala hata nisome. Zaburi 103 mstari wa 11 mpaka 13 inasomeka hivi: maana sawasawa mbingu zilizo mbali kupita nje, kwa kadiri ile rehema yake ni kwao ambao wanamuogopa. Kama mashariki ilivyo mbali magharibi, ndivyo alivyoweka makosa yetu mbali nasi. Kama baba anavyohurumia wana wake, ndivyo Bwana anahurumia ambao wanamuogopa. Amina, amina, amina.
Amen.
Yaani katika somo yenye nataka kuambia leo, frère, sikia nikwambie, mpraza Mungu. Wewe alikuwa unapenda labda leo nikwambie hii maneno ama tuambiane hii maneno. Mungu iko na uwezo kututendea vyote vyenye tunataka. Mungu iko na kapasite, maana Biblia inasema hakuna kitu kenye kinashindikana kwa Mungu. Biblia inasema Mungu ana uwezo ya kuinua hata mtu alikuwa chini, anamuinua. Mimi nakuwa natujiona hapo nasema Mungu iko na kiko natuinua. Amina. Tulikuwa na tunaimbiaka na tunaombeaka na msalo, tuko naomba.
Amen.
Watu wanaona vita mkorero, nenjo tushafika mchambre na hakuna naka tule tule. Sasa naona watu wanaela huko nasema koshi Mungu iko nainua tu pole pole. Amina, amina.
Amene.
Tulikuwa hatujui kama tutajuana na Frere Vwenge.
Kweli.
Naamini Frere Vwenge haitakuwa tu ya mwisho. Yesu ndio amekuleta hapa, haiko hata siye. Kuko wakati tunaweza kuita useme kuya alo alo kuya. Kama Mungu hapendi hautakuwa.
Ile ni kweli.
Kitu chochote kinatendeka kwa hii dunia, Mungu ndiye anakuwa anashakitayarisha deja. Amina, amina.
Amen. Amen.
So Mungu iko na uwezo ya kututendea makubwa, ya kuinua kila mmoja. Na sasa hapa kwenye tumesoma aseme Bwana anahurumia wale ambao wanamuogopa. Na ndio maana Biblia inasema watoto wangu, mkitabu cha Mezali 1:7 Biblia inasema aseme woga wa Bwana, kuogopa Mungu ndio mwanzo wa nini? Wa akili. Mwanzo ya kubomoa kiambaza wewe na Mungu, ili Mungu akutendee kitu. Kinataka kuambia kwa kwanza, ogopa nani? Mungu. Mtu mwenye anaogopa Mungu hata mwapsase ya watu anakuwa tu najua gisi Mungu iko karibu na mimi hapa. Mnasikia? Usikwenda fanya fanya kula vituruturu, unaenda ingia mgumbaraga, mwizi, mvitu kanuti hapa hakuna watu. Jua gisi Mungu pale iko nafanya nini? Iko na kuona. Vendredi sasa nilikuwa nahubiri kule ni vendredi kwa jeudi msoko ya mama kule. Nikawapatia mfano niseme, wewe mama mzima useme tu bwanangu alishakaenda mbali, ashaenda muoriental, ase wewe njoo huyu unaenda ku hotel na shingira. Ah, bwana asha unafuata sasa, hapana bwana ashatoka huku, ashatoka huku hakwake tena huku ule hakwake huku ule na wewe ule. Anasema ule hakwake huku. Wewe njoo ule unaenda ingia mara moja mki hoteli cha Believe kule, unafuata ingia kule, unaingia unaanza Mungu haiko na kuona. Oh, gisi Mungu iko pale. Uko naingia mule, Mungu iko na kuona tu hivi. Juu Biblia Daudi anasema niende wapi? Nikipanda juu wewe uko, nikishuka chini wewe uko, nikienda wapi wewe uko. Mungu iko fasi yote. Kitu cha kwanza kenye Mungu anakuomba kutosha kiambaza mbele kati yako na Mungu, porque Mungu akutendee makubwa. Mungu anapenda kuogopa. Mtu mwenye anamuogopaka unakuwaka deja na huku na akili, unapita na president de la republique. Kuogopa Mungu, ogopa Mungu. Unaingia, unaenda ingia mkitu udongo, unaenda na mtu haogopake, unafanya unasemererea mabongo, eh? Unasemererea mabongo, eh? Kwa mfano gizi tuko humu, tunasikia baba uliko humu, ambapo mtu njoo aliviole anasharatika. Mungu unafika kupandalo na shusha pandalo bien. Hapo mtu ameiba, unaiba. Okay, wewe mwenyewe tuko nasema Yesu ametuokoa, Yesu ametuokoa. Amekuokoa, unafika kwa ile niveau vraiment. Watoto wetu nataka kuambia kweli, oga ya Mungu. Oga ya Mungu.
Jana sana nilikuwa nahubiri kule mvile nikasema mkiona pastor mwenye anaingia kwa mambo ya politiki ule haiko wa Yesu.
Amene.
Juu politiki ni mabongo. Unasikia mimi hapa Jacob na mimi ni apostile mnivote. Nenda Kinshasa ninawatetea kwa hiki na hiki na hiki. Ah. Biblia ndio sheria yangu na mimi naenda soma Constitution de la République. Wanaanza kwa nasema mabongo na mimi nasema ndio ni kweli. Na mimi nasema ndio ni kweli.
Unashuhudia
Ninashuhudia uongo. Il faut avoir peur de Dieu. Nakwambia kweli. Yesu amesema hivi maneno yake kitabu cha Timotheo 5 kama 7 pale nasomeka nini? Aseme watoto wangu, ninawaambia kweli, ule anayetaja jina la Bwana angalisho, achane na uovu. Mnasikia? Hii jina ya Yesu yenye tunakuwa natapa kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ifo tuogope sana ile jina. Iko jina yenye iko pisa, inaweza kubariki tena inaweza kulaani. Hii jina ya Yesu iko jina iko très puissant. Tu inaomba kuogopa Mungu. Mtu mwenye aogope Mungu anabeba kupenda interrogation. Woga wa Mungu aseme mkono ya Bwana haishinde kutupatia vyote vile tunaomba. Mungu ashinde. Ninakwambia Mungu ashinde. Humo tunalaga tunapenda tuuze mixer, tunapenda hii mwaka tuuze sijue kitu gani na moteur, tunapenda tuuze vyote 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 vyote. Mungu atatupatia ni sawa.
na gari ya kubeba.
Aya, wakati mtu kwenda kuhubiri tulikuwa nasema kumbe Mungu atupatie na kagari kenye tutakwenda nako.
Kagari kanoa tu mwa hivi.
Sio vile kama tawala maze na tu, okay. Mimi tunaamini Mungu atatupatia. Kitu kenye Mungu anatuomba tufanye nini? Tumuogope.
Amina.
Donge dhambi isionekane katikati yetu. Amina, amina, amina.
Amene.
Tuogope Mungu. Wakati tutaogopa Mungu, naye atajiokipe na sie. Alama ya kwanza ya watoto wa Mungu, ya mtoto wa Mungu, haiko kujibeba kwa msalaba. Amina. Alama ya kwanza ya kuonesha mtoto wa Mungu haiko kujibeba kwa msalaba. Haiko kubeba vala chikombe cha chikombe sijue nani. Haiko kuvala chikombe kinaandikwa Mkristo azali mwinda. No. No. Alama damu kwa mtu wa Mungu hapo kusema jumie, ndio basi nafuata tia paka msalaba. Na ndio napita watu wanaona iko na msalaba. Hawana navala huku kole mshingo. Haiko ile je inaonyesha kukua mtoto wa Mungu. Alama ni moja ya mtu mwenye ni wa Mungu, mwenye ni wa Yesu, ni mwenye aliamini Yesu, alibatizwa kwa jina la Yesu, amejua kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli. Na kwa mwisho ni ule mtu mwenye iko maoga ya nani?
Ya Mungu.
Ndezi bwana, mimi hapa tu nikipenda nienda tafuta kakole, nilimwambia nakuwa navala kakole, watu wanaona pastor ule, ila haiseme kitu. Kwa maana vile hatuwezi pitia, hakuna siku mnasema na mimi nishanga vala kole. Leo napita tu maorgea ya bure kujionesha tu kole kole itafanya nini? Oga ya Bwana. Kama unaogopaka Mungu, uko mama unaogopa Mungu mwabsasi ya Bwana yako. Unajua kisi Mungu iko naniona. Wakati uko nafanya vitu wewe peke, unajua kisi Mungu iko naniona. Wakati uko nawaza vitu mwa akili yako, unajua kisi Mungu iko naniona. Oga, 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 oga ya Mungu ndio kukuwa na akili kwanza. Yaani mwenye hana oga wa Mungu hana akili, yeye ni mchivu. Seheni nyora. Hii jambo yenye niko nasema hapa, pardon, napenda kila mtu aitie mu maisha yake kuogopa Mungu. Mungu iko tayari kututendea vyote. Vyote. Vyote.
Amene.
Lakini kiambazi dhambi inaacha mkono wake inakuwa mfupi. Itikanja huyu na huyu asiki yake. Hii maneno tuko nasema hapa. Unaona wakati mwingine unasema eske wewe njoo Yesu kwe? Wewe njoo Yesu kwe? Niseme sikia nikwambie. Mie siko Yesu, lakini maneno inatoka ndani yangu ni ya nani? Ni ya Yesu. Ukaitia mtendo itakusaidia.
Yo mtu alikuwa ananisikia mvile, asema manake wewe sio unahubiri watu wana uzima wa milele, manake wafanye dhambi tena, waishi kisi wanapenda. Nikamwambia mimi sihubiri yake vile, ninahubiri hivi. Ukiamini Yesu una uzima wa nini?
Wa milele.
Ukikufa unaenda katika unapata uzima wa nini? Wa milele. Si Yesu amekupa uzima wa milele, sawa? Yesu amekupa uzima wa milele, sio vile? Sasa na wewe utaishi aje? Tuangalie. Biblia inasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Amekuokoa kwa bure, haulipe na kitu kimoya. Yeye mwenyewe amefika kumsalaba, damu yake anaimwanga, yeye anakamata dhambi zako, anakuselemu mikono yake, anasema huyu amekuwa wangu mwenye ameniamini. Anakupatia uzima ya bure, anakupatia pumzi ya bure, anakupatia kuishi kwa bure, anakupatia nini kwa bure. Vyote vyenye uko navyo, vyote vimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Vyote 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 vyenye uko navyo vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Anakuongezea na uzima ya nini?
Ya milele.
Ya bure. Bwana wewe hauwezi jiambia hata kwe. Kwa mfano tuko huko pale, wanakupatia viatu, mtu anakupatia viatu, hauna manguo, anakupatia viatu, anakupa pandalo, anakupa nguo, anakupa sentiri, anakupa na nini, hauya kula, anakupatia na chakula. Ibwa akija kupatia vile tena unatoka kwake ndio iba ikraki. Watakuona namna gani? Watakuona kwamba hauna huko, hauko mtu. Okay, mtu anakuwa na esprit ya kujiambia. Useme Mungu kameme umenitosha mbali. Amina, amina.
Ameni.
Wakati niko naona frere yangu Matia hapa iko naimba, bo. Naye ana reconnaître kwenye Mungu amemtosha. Mtu anakuwa na témoignage yake. Amina, amina. Tukiwapatia matemoignage kwenye si Yesu alitutosha, alitutosha mbali. Wakati Yesu anakutosha kule, imagine sasa hii tuko hapa, hapa kuna yalaka bajene ba mingi sana hapa. Mimi kusema mtu anasema niende sikia hata neno ya Mungu haiko. Me wewe unapata ile grace nisikie na mie neno ya Mungu. Eh? Asa ile grace unaichezea useme tunaweza fanya viendezi taka hapa tu ero na mimi hapa sai. Biblia inasema wakati tumeamini Yesu tuna uzima wa nini? Lakini sasa ulizo ngoja niwasomea hapa verse moja. Kitabu cha Tito. Tito, tuangalie kama neema njoo ya wapi. Donge neema haiko kusema tunaweza ishi muneema gisi mawazo yetu inatubeba, hapana. Lakini tunaishiki muneema kulingana na gisi Mungu anataka. Niko nasema juu ya neno ya kuogopa Mungu. Wewe mtoto wa Mungu, ogopa Mungu. Okay, tusikie neema kama njia namna gani. Wakati Yesu ametuokoa, tunaweza tembea namna gani? Msikie. Unajikuta kwamba Yesu yuko na neema, amenipatia neema, amenipatia uzima wa bure, amenipatia vyote kwa bure. Tito chapitre 2 verset 11. Kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu imeonekana, ikitufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za dunia na kuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu wa sasa. Mnasikia neema kama njoo hapo? Yaani mtu akasema mie nimeokolewa kwa neema. Ile neema kumbe tunakuona yote. Wakati unaona ukubwa wa Yesu mu maisha yako kwenye amenitosha. Yesu amenitosha wapi? Amenifikiza hapa na hapa, hata nikufe niende mbinguni. Aseme ile neema inakufanya nini? Ile neema hasa inakufundishaka wewe peke peke. Amina. Na mimi hata na si asema na wakuhubiri na haya sema, ile neema unaenda kuta ukubwa wa Mungu mu maisha yako.
Ameni.
Neema ile inakufundisha. Inakufundisha kukatala nini? Ubaya. Inakukataza inakufundisha iseme wewe kameme, mimi nimekutosha mbali, umeokolewa kwa neema. Ile neema hayo peke peke inakuwa inakufundisha kukataa ubaya wote. Ile neema wewe mwenye uliokolewa na Yesu, ile yote nimeokolewa kwa neema. Ile neema hayo peke peke tu inaanza kufundisha usema Yesu alinitosha mbali. Unaanza katala wewe peke peke ubaya. Na hatia kwambia hatia kwambia useme kitu fulani ni dhambi. Wewe peke peke unaanza jiambia hata wewe peke peke. Amina, amina.
Ameni.
Yesu wakati ametuokoa anasema tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Bo, imagine useme okay, niko na uzima wa milele. Aki, unaenda ingia hapa yulu mwa alimentation.
Mnipatie, unaiba machuvi, maji, mafuta zote unaenda nazo. Niko na uzima wa milele. Hatukatale uko na uzima wa milele. Me kenye utatosha pale. Sawa na kunasa pale. Wanakupiga fimbo, wanapiga msumari mkichwa. Wanakufundisha. Pale haiko tena vya Yesu eh? Haiko Yesu tena. Wanafika mwalimu watu wanafuata iba useme, bo mnipatie hii manani yote humu, hivi yote yote yuko humu. Yesu amemaliza deni yote kwa msalaba, yote amemaliza vyote. Wakati unavikamata watasema huyu ni mjinga wa wapi kweli? Na Yesu atasema mimi niliwaambia vile amwende kamata na vitu vya watu mkie nimemaliza yote. Hiyo watu wanasikia kama maneno ya Mungu mbaya, aseme Yesu amemaliza deni yote. Deni yote amemaliza kumsalaba. Juu utafika mduka watu unajikopesha. Lipa, kama ulipe wanakupiga. Useme tuko na uzima wa milele. Ndio tuko na uzima wa milele. Na wewe njoo unaenda kamata machi tololo. Mara mwa bangi bro. Mama unakamata mama chupa, mara mwa kese tano, mara mwa zote mtumbu baba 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 baba. Wewe peke peke uko unajitesa, unatesa mwili yako, wewe peke peke unaua mwili yako, wewe peke, wewe peke.
Ndiyo.
Wewe peke, wewe peke tu. Ndio watu watakuwa wanakuona kambuya alisema kasema ameokoka. Ndio wanaenda ona wewe juu ya pombe yako, juu ya bangi yako. Ndio watu wanaanza sababu Yesu waseme kwa leo Yesu wa huyu. Yaani mtu mwenye anajua ukubwa wa Yesu. Yesu ametuokoa kwa neema. Na ile neema wakati tunaiona, wakati unaona ukubwa kwa Yesu, neema inatufunza kukatala ubaya wote.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amina.
Neema inatufunza kukuwa na woga wa nani? Wa Mungu. Neema inatukataza dhambi.
Ndio.
Ifo nawaambia kweli. Ifo ninawaambia vile kweli. Jua peke peke ulishabatiziwa kwa jina la Yesu. Umejua verite kisi Yesu ndio Mungu wa kweli. Bwana kusikia sema umeingia mu hotel. Neema, neema. Tena hii neema inapiga kana mtu eh? Neema. Wewe ushajua gisi ubaya, gisi nimejisemea hapa kwa madhabahu nasema mwenye iko na neema ya Yesu, neema inamfundisha kukataza ubaya wote. Iba wewe unasikia umeingia mu hotel, umeenda ku hotel, umeenda sharatika. Mungu atakupiga. Mungu atakupiga. Huko gasomo ya niliambia gasomo mwingine, huko gasomo mwenye alikuwa kana amefanya miaka 30. Hajue mwanamke, hajue ya ushaka ya usharati. Mimi alipimaka tu siku moja, siku moja. Siku moja. Siku moja akaenda Mumbaraka. Ile siku aliendaka mwao na sida mara mwana toka nayo kule. Orke kule na huko hemetre imevaa makenda, mavenda, huko hemetre ikarusha. Me weye mtoto wa Mungu. Mimi nawaambia kweli, ninawaambia kweli, tuko tofauti mwa hii dunia. Kuko mtu anaweza ingia muvitu yeye, Mungu anajua kisi ule aliumbiwaka atendaka mumoto. Hata ajifanye vile aliumbiwaka vile. Mesie watoto wa Mungu. Sie. Ukisema unaingia muvituruturu tu, Mungu anakupiga vile. Ndio kitu mimi nataka kuambia siku ya leo, ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Dieu est fidèle. Yeye ni mwaminifu, akipenda kukutendea atakutendea. Lakini kitu anakuambia sasa siku ya leo, amekupatia uzima wa milele. Na kama una neema, umeokolewa kwa neema, neema itakufundisha kukataa ubaya wote. Ambao uko unafanya kila kitu anja waza, eske hiki kinapendeza Yesu? Wewe njoo unaenda fika mfarmasi. Ninasema vyo wazi kila mtu anisikie. Unaenda fika mfarmasi, usinipatie ko. Wenyewe wale ninawaambia kweli. Na wafarmasi anasema huyu nani anafanya vya hivi? Tuogope Mungu pardon. Tuogope Mungu. Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Unajua unaambia mambo anako mabongo ya kabambi. Donge aba useme hawanje waza tatu hiyo Mungu hiyo Mungu. Nimesema bongo pardon. Nimesema bongo. Yaani kuko vitu vyenye hayombe tunafanya pardon. Tuogope Mungu. Mungu macho yake Biblia inasema hakuna mwenye anaweza jificha. Hakuna. Omwe pahali ya kuniletea na masadaka zako.
Mimi mbalabala sasa niko nahubiri, siombake na sadaka nikipenda, siombake. Haina maana nipatie sadaka yako na huko nasikia nini unakwambia haina maana, bakia na sadaka yako. Kuliko niletee masadaka hapa, ni wewe uza hata secret, ba unafanya mzuri. Me kama utaniletea tu me haogope Mungu, omona bakia na vyako.
Ndio kweli.
Omona bakia navyo kule pia. Yote yenye Mungu anafurahia nacho. Haiko kusema mimi nimesimama mbele yako umeniletea sadaka, kenye Mungu anafurahia cha kwanza. Cha kwanza ni wakati wewe unaogopa nani? Mungu. Mnasikia watoto wetu. Ndio nataka sema pardon, huyu Mungu mwenye ametuita, ametupatia uzima wa milele, ametuokoa kwa neema. Hali za mubaya zisionekane katikati yetu. Watu watuone kwa kameme kashanjema wanasema kameme ni watu wa pie. Amen, amen. Sasa watu wanaona sikia mbona Jacob anahubiriaka hata ulikufia wapi una uzima wa milele. Ile ni mahubiri ya nje. Mimi niko naambia watu wakuye mu Yesu. Wewe umeshafika hapa kumbe nakwambia kweli. Verite siku. Amina.
Ameni.
Amina, amina.
Ameni.
Jamaa nataka kuambia sasa, Mungu iko na uwezo wa kusamehe. Mungu iko na uwezo wewe mwenye labda unapita kinyume ya mapenzi ya Mungu, yeye iko na uwezo wa kubomoa viambaza vyote vyenye viko katikati yako na yeye. Viambaza iko kwa njia mbalimbali. Kwa mingi wanapotea mumbaraga, mingi wanapotea mungwizi, wengine wanapotea muhali za basi, wanapotea muhali ambayo hazistahili. Mungu iko na uwezo kutosha vile vyote, lakini Mungu anasaidiaka mtu ule mwenye amejitambua mbele yake. Ukijitambua unasema na mie Mungu nimekuwa tayari nimekukosea, na Mungu atakuwa tayari yeye anakuhurumia. Yeye atakuhurumia, atasahau vile vyote vya zamani na anakufanya kiumbe kipya. Ndio maana nawaambiaka, niliambiaka mtu mwingine nikasema, hata unaweza kuwa hauibaki, hata unaweza kuwa haulogaki, hata unaweza kuwa hausharatikaki, hata unaweza kuwa haufanyake aina yote ya dhambi, kama hauyaitika Yesu, kama hauyatubu, kama hauyabatizwa kwa jina la Yesu, ungali mwenye dhambi. Biblia inasema Nikodemo alikuwa anaheshimia sheria yote, usiue, usizini, usivae hivi, sheria yote na anaheshimia. Yesu tena sana sana Nikodemo anafika kwenye Yesu, Yesu anamwambia kama usipozaliwa mara ya pili hautaingia katika ufalme wa nini? Yaani kitu cha kwanza kumtoto wa Mungu, Mungu anakuomba kwanza, il faut croire au message. Itika Jésus. Jésus ndio akuwe Mungu wako. Yeye sasa atakukamata, anakuwa shefu wako na anaongoza maisha yako. Unatubu, unamwamini, unatubu na unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Na Biblia inasema ndipo unapata ondoleo ya nini?
Ameni. Ya dhambi zako.
Ya dhambi zako. Amina, amina. Ndio maana siku ya leo natambia watoto wetu tutembee na woga wa Mungu.
Ameni.
Tukipenda Mungu atende maajabu hapa, tuogope kwanza Mungu. Amina, amina. Mungu yuko tayari kufanya maajabu. Ukipenda Mungu akutendee makubwa kwa kazi yake, ogopa kwanza Mungu.
Amen.
Ukipenda Mungu afanye kazi mfaye yako, ogopa.
Amen.
Ogopa Mungu. Sasa utamuogopa naye atakuja kwako, anakutetea katika mambo mengine. Kuna watu wanaweza kustaki, watu wanakusemea vya mubaya. Mimi kama wewe unajua relation yako na Mungu iko bien, maneno yako inakufaka bure. Amina, amina. Amina.
Ameni.
Simama tuombe pamoja. Mungu abariki neno lake. Enda ambia Mungu basi, Mungu nipatie nguvu ya kukuogopa. Enda ambia Mungu akusamehe kwa ile yote ambayo ulikuwa tayari umemkosea. Mimi na wewe tuende kwa maombi, tumulilie mfalme. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, tunainua mikono yetu Baba mbele zako Baba, katika tumepitiwa katika njia mbalimbali, tumeanguka katika njia mbalimbali. Yesu, ninakuomba Bwana, enda Bwana ukasamehe kila mmoja yule ambaye alikuwa tayari ameenda mbali yako, yule ambaye alikuwa tayari ameenda kinyume chako. Yesu Kristo, Mungu naye kuwa juu ya yote, samehe kila mmoja, samehe kila mmoja yule ambaye alikuwa ameenda kinyume chako. Yesu Kristo, ninakuomba Bwana umsamehe, mpatie kibali mbele yako. Damu yako Yesu Kristo iende ikafanya kazi kwa maisha ya kila mmoja, yule ambaye aliyepotea kwa dhambi yote yote, Bwana Enda Bwana ukasikia rehema, Bwana ukamsamehe kwa yote ambaye aliyopita kinyume chako Bwana. Ninakuomba Bwana, nguvu yako ishuke juu ya watoto wako hapa, hawa watoto wako Bwana ambao hakika wanahitaji nguvu yako, wanapenda watembee katika kweli yako, wanapenda waende katika neno lako, wanapenda watembee katika kweli yako Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu wa uwezo, ninakuomba Bwana ujionyeshe kwao. Wewe ndio baba yetu, wewe ndio unatuokoaka, wewe ndio unatupatiaka nguvu, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio kimbilio letu. Enda ukanyosha mkono wako juu ya watoto wako Bwana, na hakika wewe na nguvu ya kukuogopa, wewe na nguvu ya kutembea na wewe, wewe na nguvu ya kuepukana na mabaya yote. Yesu Mungu wa uwezo, usiwaachilie. Nawachia mikononi mwako Bwana, neema yako na uwezo wako iwe juu ya maisha yao. Kila yeyote anayekuwa na hitaji Bwana, hata basi kwa kujitambua kwake kutokea sai, Bwana aende ona mkono wako, aende ona mkono wako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu hautaachilia kila mmoja ambaye amefika mbele yako. Umesema mkono wako si mfupi kwa kutubariki, lakini dhambi zetu ndizo zimetutenga na wewe Bwana. Hao wote ambao wamekuomba msamaha Bwana uwasamehe, hawatarudia tena. Neema yako Yesu iwe pamoja nao, na ishara zako Yesu zifuatane nao katika kazi zao, katika mali yao, katika makazi zao zote. Hewa zote za mapepo ambazo zilikuwa tayari zimekuwa, Bwana ninazikimbiza katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana mfalme wa ajabu, wewe ambaye unasamehe wanadamu wote, Bwana samehe kila mmoja ambaye amejitambua mbele yako. Bwana, nguvu yako na woga wako na ishara zako na baraka zako tunazikalisha maisha ya kila mmoja aliyefika hapa siku ya leo. Ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amina. Shangilia Yesu Kristo.